Tunashukuru Mungu, mazoezi yamekuwa vizuri tangu mwanzo. Tatizo kidogo ilitokea kwa John Bocco ambaye hakuwa vizuri. Kwa hiyo tumeona aendelee na matibabu, tunaona kama hawezi kuendelea, lakini wengine wote wamefika na hadi sasa tunasubiri Himid Mao ndio atakuwa anakaribia baadaye, lakini wote wapo na wana hali nzuri, na kile ambao tulihitaji kuona kwa vijana nimeona kweli wanatoa picha nzuri. Kwa hiyo tunaendelea tu hadi kwa mechi yetu tuangalie kama kweli kile ambacho tumeona watatupatia kile tunahitaji kama mechi test yetu kwa Jumapili.
Swali kuhusiana na maandalizi ambayo yanaendelea.
Labda kwa namna ambavyo umeona kikosi kilivyo kwa siku hizi ambazo umesimamia mazoezi, labda kuelekea katika mchezo huo, na labda una kipi cha kuwaambia?
Kama si nimesema, nimeona picha nzuri ya kile ambacho nilitarajia kuona kwao katika pale muunganiko, kuona hii timu yetu inaweza kuwa inacheza vizuri ili tupate matokeo mazuri au mafanikio. Naona kwa kweli anaenda vizuri, kile nilikuwa nahitaji na kiona. Kama si nimesema, tuombe Mungu ili kama test au kama mtihani kwao, tuone mechi ya Jumapili kama kweli kile ambacho tumeona kipo, ili tuendelee kuifanyia kazi au tutarekebisha.
Wapinzani Burundi tayari wamekwisha fika, na jana wakati wanafika mwalimu wa kikosi alizungumza huyu ni raia wa Burundi pia, kusema wamesoma pamoja kozi za coaching na amecheza mpira pamoja, ameweza kukufahamu vizuri na baadhi ya wachezaji kutoka hapa pia anawafahamu. Pengine wewe kutoka kwako na kwake nini ambacho unaweza
Mimi kwanza niko wa timu ya Tanzania, hiyo ndio ambao nina kikosi na natumikia. Fahamu au kutofahamiana, hilo ni nje ya kazi. Kwa hiyo tuko kwenye kazi ni sawa, lakini kufahamu ni yote ni kawaida ulimwengu mmoja wa soka. Kwa hiyo mimi nazungumzia sana kile ambacho na uhakika nacho ni kazi nafanya. Kwa hiyo niko upande wa timu yangu ya Tanzania.
Yote kwa yote, sasa unawaambia nini Watanzania kuelekea katika mchezo huu ambao macho na masikio yapo uwanja wa Taifa?
Na kila siku na napenda kusema shukrani kwa support yao, wamejitokeza sana na wametusapoti na wametuamini. Kwa hiyo tunawasihi tena watuamini zaidi na wajitokeze waone vijana wako wapi, hamasa ambayo walitoa, naweza kusema tangu mwanzo tunahitaji tena kuiona, na tunaamini kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu tutafurahi pamoja.
Kocha, kukosekana kwa John Bocco nadhani kutaathiri kikosi chako, lakini pia nadhani.
Swali moja la mwisho.
Kukosekana kwa John Bocco kweli kuna pengo, kwa sababu ni mmoja wa wachezaji ambao tulikuwa tuliamini kama tunahitaji service yake, na yeye ni kama Tanzania na pia ni captain wa wachezaji wa ndani. Kwa hiyo hayupo, sio shida sana, lakini tulikuwa tulimhitaji, na wengine wao wanapata nafasi kwa sababu hakuna mchezaji iko bora zaidi kuliko timu. Kwanza timu mbele, mengine tupate baadaye. Tunamuombea apone haraka kwa sababu tunamhitaji. Kuhusu kusema Burundi ni kipimo sahihi, ndio haingekuwa sahihi hatungekiomba, na tukubali tucheze, ni kwa sababu tunaamini kama ni kipimo sahihi kwetu, kwa sababu kwanza ndio tumeona hata last time katika mechi ya World Cup, nadhani mmeshuhudia, ilikuwa mechi iko tight, ilikuwa ni mechi nzuri. Aina ya uchezaji wanacheza haitofautiani sana na Tunisia. Kwa hiyo tunaamini kama tutapata test nzuri kwetu.
Sana mbele tena na oya.
SAMATTA bora. Katiza huyo. Anacheka sana. Kafurahi huyo.